Hakuna mtu anamkumbuka. Amkumbuki huyo mama? Hebu mpatie mic aseme, useme wewe ni nani, kwa sababu wanashangaa ni nani unaletea pastor leo. Pastor ameletewa mgeni na akuja kanisa yetu, analeta mtoto kwa kanisa.
Asifiwe. Asifiwe tena.
Ongea na mic sikie tafadhali. Sika mic kidogo. Sasa iko.
Bwana Yesu asifiwe. Hata unikumbuka. Eh?
Karibu, karibu mic.
Unanikumbuka? Okay, mimi ni Virginia.
Karibisha mic hivi hivi karibu na mdomo ili sauti itoke.
Oh. Okay. Mimi ni Virginia. Kuna wakati nilikuja hapa nikaombewa. Nilikuwa na shida. Kweli ilikuwa shida kubwa. Lakini nashukuru Mungu niko hapa. Hiyo kitu sijaiona kutoka nitoke hii madhabahu. Sijaiona tena. Nashukuru tu Mungu. Kanibariki na kasichana ni haka. Nashukuru pia. So, hata unikumbuki
Mnamkumbuka nikimwombea hapa akiwa na mimba?
nilikuwa na mimba.
Akiwa anasema anateswa na mapepo.
Yeah. So niko salama kutoka hiyo siku sijaiona kitu kama hiyo. Nashukuru na mzidi tu kuniombea bidii.
Mapepo alikuwa anamtesa hata anashindwa kulala kwa kitanda.
Okay, so hii madhabahu,
Naomba waambie kama ameteswa tena hiyo mapepo kama amekuja tena. Na yule alikuwa anasema ameenda kwa mapasta, mapasta wakashikana wote wakamuombea. Mnakumbuka? Hebu waambie kwa sababu isiwe ni mimi nasema, ushuhuda ni wako.
okay, nimeona wengine wamenikumbuka, Madhi umenikumbuka, si ndio? Hakika nilikuwa nimetembea miaka 4, hizo vitu zilikuwa zinanikujia, yani zinanichafua tu. Lakini wacha niamini zimeisha. Hapa niliombewa kutoka hiyo siku sijaiziona. Na kabisa hata sijaifikiria kama hiyo kitu inaweza kuja, na zilienda. Nilienda nikajifungua vizuri. Nilikuwa na wasiwasi nikiona hizi vitu zilikuwa zinikujia nikiwa na mimba. Lakini hakuna kitu ilinikujia, nilizaa tu kawaida normal. Nikarudi kwa nyumba naendelea vizuri. Natarajia sasa nirudi ile kazi yangu. Niendelee tu na kufanya kazi.
Hata kazi utapata.
Amina.
Mnamkumbuka alikuwa anawaambia alienda kwa pasta wakashikana. Pasta waliniambia kuna ushuhuda walinipatia. Wananiambia pasta walishikana mkono.
Naendanga Redeemed ya Pangani. So ilibidi mapasta wote washikane. Miaka 4 si chache hizo vitu zikinikujia.
Yaani hiyo miaka yote walikuwa akiombewa.
Naziona tu. Wakati niliona zilipersist nikiwa na mimba, nikaenda kanisa. Pastor akaniitia wazee wa kanisa, ma deacons wakakuja. Walikuwa tu wananiombea kila wiki, after 3 days narudi kanisani, lakini bado hizi vitu zinakuja, zinakuja. Baadaye nikajuana na Mama Sami. Nimekuwa customer wake for so long, lakini hatukuwa tunajuana vile. Mama Sami nikajaribu kumuongelesha saa nikitoka kesha hivi. Tukaanza kuongea ongea, ikabidi nimuelezee kidogo. Although ni aibu, si kawaida kuelezea vitu kama hizo. Mama Sami ndio alinileta hapa. Akaniambia kama umejaribu kuomba imeisha, wacha mimi nijaribu ile yangu nione kama utasaidika. Na ni kweli nimesaidika hapa. Kutoka hiyo siku mpaka wa leo niko sawa, niko free kabisa. Na naamini nitaenda kuendelea na nipate Bwana ule wa kutoka mbinguni anioe.
Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kwa hivyo hii vitu na unaona viko. Na huyu kama ni huyu na wengine wengi wameshuhudia kile ambacho wanakiona. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kama unateseka, usichoke, usiogope kuja hapa. Usiende kukaa kwa hivyo siku zote, kwa maana hautaolewa, maisha yako yatakuwa mateso, na ukiolewa hata ule atakuoa mtashirikishana, ukioa mke hamtaelewana, mtakaa katika siku zote kufurugana, kwa sababu kuna wengine wanayewatenganisha. Siku ya leo tupate kuamini. Sema amen.
Wanjararĩte kanjĩra gũtirĩ nĩwe wĩkĩkaga nĩguo nyone hinya igũrũ maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno. Ngoro yakwa na ndĩ njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ningĩ.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maisha yote alikaa maisha ya mateso, na anasema anataka kuolewa. Si ni kweli? Kwa maana watu wengine wameokoka, wametoka mahali mbaya. Si kwa kuwa alikuwa amejua Mungu. Nimemhubiria, amejua Mungu, na saa hii atapata ule anafaa kumuoa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Na naamini katika hii madhabahu atatoka na hiyo baraka. Wacha vile shetani alikuwa amemtumia kwa miaka mingi, lakini wakati wake ndio huu na ndio wakati unaofaa. Vyote vilivyoibiwa na shetani Mungu atamrejeshea katika jina la Yesu. Inua mikono. Amepitia mambo mengi magumu sana, mimi ndio najua, na lakini pamoja na hiyo yote tunakaa naye hapo hapo karibu na kwangu, na amepitia mambo ngumu. Hata kupitia mtoto amepitia hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nakaa na yeye mpaka nihakikishe mambo yote amekuwa mzuri. Na unajua kule kwao si kuzuri. Kwao kwanza, wacha mnasema kwenu. Kwao ni si ni kwenu ni kubaya. Ukambani. Kwao ni mbaya, si kuzuri. Lakini pamoja hapo atamtukuza. Hata huko tutafungua kanisa huko kwenu, ukihubiria watu, ukiwaambia Yesu anaweza, na ukuu umebarikiwa, na watu waone ya kwamba Mungu anaweza mambo yote katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa ajili ya mama Jehova siku ya leo, na kushukuru kwa sababu amefika katika hii madhabahu tena. Mungu, nguvu zako na nguvu za ajabu zilizomkomboa katika hayo maroho, nasema sikamkomboa na kafunguliwe sasa kutoka hapo sasa kabisa, maisha yake akawa uhuru, akawa na familia ya kufurahia, akawa na maisha ya kufurahia, ukambariki maisha yake na ukabariki kazi zake. Bwana Mungu wa mbinguni, na achilia nguvu zako za Roho Mtakatifu kila maroho na yakemea katika jina Yesu. Naamini ya kwamba Bwana Yesu unaweza. Bwana Yesu, wewe ni Mwokozi, wewe ni kimbilio, kwa sababu nguvu zako zinaweza. Jina lako litukuzwe katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Nena kwa amani ya Bwana Yesu, na Mungu apate kukubariki. Sema amen.